Kila wakati.
And residents of Ngaremara and Atan locations in Isiolo County are appealing to the government to consider establishing a police station in the area following a surge in crime, with the residents of the two locations forced to look for police services from the Isiolo police station, which is over 20 kilometers away. Ngaremara police post, which is used to serve locals in the two locations, was closed in March of 2018 following the brutal killing of a police officer who was on duty at the post, and the area has remained without the crucial police services since then. According to locals, crime cases have been on the rise, with shops forced to close as early as 6 p.m. due to fear of robbery, while the Ngaremara livestock market has also been rendered unusable due to violent robberies. Representatives of the local community drawn from the two locations, comprising of administrators, Nyumba Kumi leaders and elders, presented memorandum of understanding to the office of the county.
Tumewaomba sisi kama wamama tumeathirika sana, kwa maana security ni kitu ya kwanza kwa maisha ya binadamu. Pia watoto wetu wamekosa nidhamu, maanake hakuna security ambaye mtoto anaweza ona aseme nikifanya makosa ninaweza tendewa ama jambo ambayo itamfanya asikosee. Tumeomba sana serikali wasikie kilio cha wamama.
Ndio tunaendelea kuhimiza community policing ambao ni utendakazi wa pamoja baina ya maofisa wetu wa usalama na jamii. Jamii nyinyi ndio mnaelewa ni nini iko pale kwa kijiji. So ndio tuweze kufanya kazi mzuri. Na nyinyi ni wafanyikazi wenu. Tumeajiriwa na tumeletwa hapa ndio tuhudumie nyinyi. Lazima tu.